Yes, bwana Zuchu ameweza kuwashangaza watu wengi baada ya kuweza kufunguka swala zima la mahusiano ya yeye pamoja na mpenzi wake nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, na jambo hilo Zuchu ameweza kulifunguka kwa kina zaidi, huku watu wengi walikuwa wakiamini kabisa kwamba Zuchu hawezi kukubaliana na jambo hilo, lakini Zuchu anafunguka na kueleza kwamba hayupo tayari kuweza kumpoteza Diamond Platnumz, jambo ambalo watu wengi walikuwa hawajatarajia kuweza kuona kama linaweza likatokea, kwa sababu ilionyeshwa kwa namna moja ama nyingine Zuchu alikuwa ameumizwa kweli kweli na kile kitendo ambacho alikuwa ameweza kukifanya Diamond pamoja na Fantana. Sasa Zuchu anakwambia anampenda kweli kweli Simba, hawezi kumpoteza hata iwaje. Na mambo mengine yanayozidi kuendelea hivi sasa naweza nikasema katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kiupande mwingine watu wanakwambia Zuchu ana moyo wa peke yake, na hivyo Simba ameweza kupata mtu aliye sahihi kabisa, kwa sababu watu wengi wanakwambia wangekuwa wao basi wangeweza kuachana na mwamba, lakini design fulani kama Zuchu yeye hajali wala nini, ndo kwanza anaendelea kuzungumza na kusema kwamba hatoweza kumwacha Diamond, iwe jua iwe mvua, yeye na Simba watabaki pamoja. Lakini pia vile vile zipo story ambazo zinaeleza kwamba nguli wa muziki wa Bongo Flava tayari amekwisha amua kuweza kumstiri mrembo huyo kwa kuweza kumuoa, kwa maana ya kwamba suala la ndoa lipo mikononi mwake. Kwa hivyo muda si mrefu mambo yote yanaweza yakaenda hadharani, kwa maana ya kwamba wawili hawa wakafunga ndoa, na hivyo nguli wa muziki wa Bongo Flava. What a good news ni kwamba kwa Zuchu hivi sasa huenda akaja kuwa mama mjengo, na wote wanaamini kabisa kwamba Simba katika kipindi hiki ameendelea kuonesha upendo wa hali ya juu sana kwa mrembo huyo, na watu wengi wanakwambia mapenzi ambayo anapewa Diamond Platnumz kwa Zuchu alikuwa akiamisi kwa muda mrefu, na hivyo limekuwa ni jambo zuri pale ambapo Zuchu ameamua kuweza kumalizana na Simba, kwa maana ya kwamba kuweza kumsamehe. Lakini inaelezwa pia haikuwa rahisi kama ambavyo watu wengi wanafikiri, kwa sababu Mama Dangote na baadhi ya watu ndani ya familia akiwemo Uncle Shamte ndio ambao walihusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kupigania penzi la mtu mzima Diamond Platnumz, huku Simba mwenyewe akiwa alikiri kwa wazazi wake kwamba ni kweli amekosea na hivyo anatamani kuweza kupata upatanisho na mpenzi wake huyo. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi sana, na watu ambao walikuwa wakihisi kwamba huu ndo mwisho wa Zuchu na Diamond, basi Zuchu anakwambia anawapa pole na anawapa pole kweli kweli, kwa sababu bado hajafikiria kuweza kumpoteza nguli wa muziki wa Bongo Flava ambaye ni mpenzi wake, anampenda kweli kweli. Kwa hivyo mambo yamezidi kuwa mengi, watu wengi wanazungumza kwa namna yao, lakini mimi pia naweza nikasema jambo hili limefikia mahara ambapo nguli wa muziki wa Bongo Flava anatakiwa kuweza kufanya jambo ili kuto kumuumiza tena Zuchu. Na jambo pekee Zuchu tayari alikwisha eleza ni namna gani ambavyo anatamani kuweza kuwa mke halali kabisa, kwa maana waweze kufunga ndoa. Lakini pia vile vile jana tuliweza kumuona Zuchu akijitabiria kwamba mwaka huu ni lazima aweze kuwa ndani ya ndoa na pia vile vile aweze kupata mtoto. Nini maoni yako kwa upande wako? Ni nafasi kubwa ya kudrop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV.